Shikamoo Mama Amani, mbona wazunguka uwanja?
Mwanangu Tuma, siku hizi Amani anapenda kukaa peke yake, haongei na watu na hufanya kazi zisizo na mpangilio. Muda mwingine anaongea vitu visivyoeleweka, hata kucheka mwenyewe.
Kweli? Embu twende tukamuone.
Wanakuja tena! Sitaki kwenda uwanjani. Rais kama mimi naendaje uwanjani?
Mama, hizi ni dalili za ugonjwa wa akili.
Jamani, kautoa wapi? Labda wamemroga mwanangu.
Hapana, anaweza kuwa amerithi, ametumia dawa za kulevya au matukio mabaya katika maisha kama kufiwa na watu wa karibu.
Lakini hakuna mtu kafariki kwetu. Hamna tukio lolote limetokea nyumbani.
Naona tumuhusishe na Furaha pia. Kuna baadhi ya vitu au matukio hatutayafahamu kwa undani.
Basi kimbia ukamuite Tuma. Mimi nitamwandaa tumpeleke hospitali, huenda akasaidiwa.
Sawa mama, narudi naye si muda.
Amani mwanangu, twende tukapate msaada baba. Tuma, ukiwa unarudi, muombe Athumani aje kutusaidia pia.
Sawa mama.
Bora mmefika.
Poleni jamani.
Ah,
Tumsaidie aingie humu.
Bora umekuja na bajaji ya Athumani mwanangu.
Ehe, niambieni vizuri hali ya Amani imekuwaje mpaka leo amekuwa hivi?
Amani wangu.
Amani alikuwa mwerevu, mtaratibu na tulipendana sana. Alianza kubadilika tukiwa kwenye mahusiano. Alipata marafiki wapya pale chuoni waliomfundisha kutumia vilevi na vitu vingine. Kuna siku nilimkuta rafiki yangu chumbani kwake. Amani, huku unakoenda sio kuzuri.
Nilijua tu utaanza kunifuata ukiniandama.
Huoni haya mambo yanakuharibia maisha yako?
Na kusikiaga ukiwa unaniongelea.
Tulia rafiki. Alianza kujitenga akidhani watu wanataka kumdhuru. Wakati mwingine alikuwa anajisemesha na kucheka mwenyewe. Kuna siku alikutwa anafanya fujo katikati ya uwanja wa mpira. Alikuwa hajaoga siku 3.
Daktari, je, ni kitu gani kimemtokea mwanangu?
Poleni sana. Kwa maelezo yenu, haya mabadiliko ya tabia yanafanana na ugonjwa wa akili. Kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa umesababishwa na matumizi ya vilevi na madawa. Pia unaweza kutokana na kurithi, magonjwa ya ndani kama ya kuambukizwa, magonjwa ya figo au ini au uvimbe kwenye ubongo. Miongoni mwa dalili ni kuhisi watu wanataka kukudhuru, kuona na kusikia vitu ambavyo hawavioni wala kuvisikia. Hali hii inapelekea mtu aonekane anaongea mwenyewe.
Daktari, nilijua tu hizi zitakuwa ni dalili za ugonjwa wa akili. Kwa maana hiyo anaweza kupata matibabu?
Ndiyo, aina za matibabu ni nyingi. Kwa maelezo naendelea kuchukua na vipimo, tutajua aina ipi itamfaa. Hivyo anaweza pata matibabu kama vile kuunganishwa kwenye programu ya MAT na kupewa dawa kama haloperidol na nyingine.